11 ya mwezi wa 12 kuelekea ukingoni mwa mwaka 2024. Karibu mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi chako bora cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni Jahara sehemu ya kwanza. Tuko hapa kwa ajili ya kujadili mada mbalimbali za kiuchumi, kibiashara, lakini pia katika sanaa. Na umetoka kumsikiliza Salumu Amani ambaye amekupitisha katika dondoo za magazeti, na kwa wakati huu katika Jahara sehemu ya kwanza niko na mada isemayo ni upi mchango wa sanaa ya maigizo katika kuendeleza utamaduni wa Mtanzania. Ni upi mchango wa sanaa ya maigizo katika kuendeleza utamaduni wa sanaa ya Mtanzania? Ni nahodha wa kipindi ni mimi Holiness Mbisa, utakuwa nami toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Lakini siko peke yangu hapa studioni, nimepata bahati ya kuwa na mgeni ambaye ni producer na ni director pia wa masuala ya sanaa ya maigizo. Mgeni, karibu.
Asante sana.
Kwanza ungejitambulisha, unaitwa nani na unahusika na nini haswa?
Okay. Kwa majina naitwa Moses Agrey Lupindo, ni mwongozaji, mwandishi na pia ni producer wa filamu.
Na tumeshampata vyema, ikiwa ni wakati muwafaka kabisa, kuna tamasha la kimataifa la maendeleo ya sanaa Tanzania, ambapo tamasha hili linafanyika katika viwanja vya Posta Kijitonyama, ni la siku 5, na ikiwa mwanzo wa tamasha hili ni siku ya leo. Kauli mbiu ikiwa inasema ni tamaduni za Afrika, nguvu ya sanaa ya ubunifu. Tamaduni za Afrika, nguvu ya sanaa ya ubunifu. Na ningependa kujua wewe kama producer na director pia, utuambie nini maana ya sanaa na sanaa, nini maana ya sanaa ya maigizo na sanaa ya maigizo mnahusika na nini haswa?
Ndiyo. Okay. Sanaa ya maigizo ni sanaa ambayo kwanza ni pana. Unajua unapozungumza maigizo, watu wengi wanakuwa wanapata shida, hata wasanii wetu ambao tunakuwa tunawafundisha wakati mwingine sanaa ya maigizo wanakuwa wanashindwa kuelewa. Kuigiza, kwanza maana yenyewe ya kuigiza. Kuigiza ni kuchukua jambo fulani ambalo, yani jambo au maudhui ya mtu fulani kuyavaa wewe na kuyapeleka kwa jamii. Kuchukua uhusika wa mtu na kuupeleka kwa jamii hata kama sio wewe ambaye ndio muhusika. Lakini pia maigizo yamegawanyika katika pande mbili. Kuna maigizo ya jukwaani ambayo wenzetu wanaita stage drama na kuna maigizo kwenye TV au screenplay. Ndio yalivyogawanyika. Lakini maana halisi ya kuigiza au maana halisi ya maigizo ni kuchukua uhusika au kuchukua story fulani ya kipindi fulani au uhusika wa mtu fulani na kuuvaa na kuupeleka kwa jamii.
Naam, asante. Je, unadhani maigizo yanaweza kuhamasisha mabadiliko yote katika jamii?
Kwa asilimia kubwa sana.
Kivipi?
Kwanza mojawapo mabadiliko ambayo, yani njia ambayo inaweza ikatumika, waigizaji kwanza wana nafasi kubwa sana kwa jamii. Wana nafasi kubwa sana kwa jamii kwa kutazama. Na ninapozungumza waigizaji kwa ujumla niseme wasanii wana nafasi kubwa sana kwa jamii. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unahitaji kulipromote au kulitangaza au kulifanya likaeleweka kwa wepesi, ni la ukitumia njia ya maigizo ni rahisi kuifikia hadhira. Nafikiri kama tumewahi kuangalia miaka ya nyuma, tumekuwa tukipeleka jumbe nyingi sana za matangazo kwa njia ya maigizo mafupi. Zilikuwepo zile ya kielimu, zilikuwa tumejua mambo mengi sana kuhusiana na changamoto za wanafunzi, issue ya ukeketaji ilitumika sana kwenye clip za maigizo mafupi kwenye TV. Ujumbe ulifika sana hata changamoto wanazozipata watu kwenye jamii fulani ambazo zinafanya mambo ya ukeketaji. Maigizo yalifikisha ujumbe kwa haraka sana na watu wengi walielewa kuliko ambavyo wanasiasa na watu wengine walivyokuwa wakijaribu kuelezea kwenye TV na radio. Lakini maigizo yaliweza kufikisha ujumbe kwa wepesi zaidi.
Asante. Na ni vigezo gani vinavyoifanya sanaa ya Tanzania kuwa ya kipekee, yani kuitofautisha na sanaa za maigizo za nchi za nje? Ni vigezo gani vinavyoifanya sanaa ya Tanzania, sanaa ya maigizo ya nchini Tanzania kuwa ya kipekee?
Moja ni nani kwenye swali lako, nisiseme tu Tanzania, niseme sanaa zetu kwa upande wa maigizo. Unajua tunapata shida sana kwenye maigizo, afadhali kwenye muziki. Kwenye maigizo tunapata shida sana kwa sababu utofauti mara nyingi huwa unatokana na utamaduni.
Ndio utofauti unavyotokea. Leo hii ukitazama filamu ya Kinigeria haiwezi kufanana na filamu ya Kitanzania kwa sababu ya utamaduni. Kinachoweza kututofautisha kwa asilimia kubwa ni utamaduni. Na hiyo ndio maana ukitazama sinema ya India, ya China, Uturuki, ukienda Nigeria, South Africa, utaona kuna utofauti na filamu za kwetu. Japo ni si nani sana, tuna changamoto pia ya copy and paste kwa nchi za East Africa. Sio Tanzania tu. Tuna changamoto ya kuona kwamba kama kitu cha sehemu fulani kina ubora zaidi kuwapelekea watu kuliko kufanya cha kwetu. Na hii inatokana wakati mwingine ukiona watazamaji wetu wamependa sana kutazama vitu vya sehemu fulani, tunalazimika na sisi kuanza kufanya nini? Kucopy na kupaste. Lakini kinachoweza kututofautisha, na najaribu kuzungumza hata na baadhi ya waandaaji wa filamu, tumetoka sana kwenye utamaduni. Na kinachoweza kututofautisha na kutufanya tuonekane sisi ni sisi au hii kazi ni ya Mtanzania, hamna njia, ni utamaduni na lugha yetu ya Kiswahili. Utamaduni na lugha yetu ya Kiswahili ndio vinavyoweza kututofautisha. Lakini wakati mwingine kuchagua aina ya stories zinazofanana na jamii tulizo nazo. Tuna jamii nyingi, zina tamaduni nyingi, zina hadithi nyingi ambazo tukizifanya zinaweza zikasema hii ni Tanzania. Leo ukitazama sinema Uturuki, utaona utamaduni wao, utaona mavazi yao, utaona na hata lugha wanatumia kwao. Sisi tunabadili tu kuweka lugha ya Kiswahili ili tuweze kufanya nini? Kuelewa kwa wepesi zaidi. Lakini lugha na utamaduni ikiwemo zaidi na mavazi vinaweza vikaleta kuiona hii ni filamu ya Tanzania au huu ni utamaduni au hii ni sanaa ya Tanzania.
Naam. Na hapo ulipoongelea kwa habari ya kwamba tunaiga sana kutoka nchi za nje. Na vipi nyie kama wazalishaji wa sanaa za maigizo mmeshafikiria kufanya ushirikiano na waigizaji wa nchi za nje kama tunavyoona ushirikiano katika muziki? Kwa mfano msanii wa Tanzania anamchukua msanii labda wa Nigeria, wanaimba pamoja. Na kwenye sanaa ya maigizo mmeshawaza kufika hatua hiyo?
Sio tu kuwaza, ukijaribu kufuatilia kuna baadhi ya kazi chache tumeshazifanya na ushirikiano wetu sana tumefanya sana na Nigeria na Kenya. Na Marehemu Kanumba alianza hiyo, alifanya na alifanikiwa kwa sehemu fulani. Alipoachia watu walikaa muda mrefu, nafikiri mwaka huu, mwaka jana tumeona Johari ameweza kufanya na msanii wa Nigeria. Tumeona Lamata ameweza kufanya Jua Kali, pamechanganya na wasanii wa Nigeria tena wakubwa tu, amefanya South Africa, amefanya Nigeria kwenyewe, ameifanya na hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari vinafanyika na bado kuna sinema hazijatoka zina collaboration kubwa sana ya wasanii wa nje. Lakini pia Kenya tumechanganya, tumefanya nao katika baadhi ya series ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Wao wanatuita sisi, wanakuja kwetu, wanafanya, na baadhi ya producers wengine ni wa Kenya tayari wako hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeanza, maana yake katika kuanza huko litaenda litafanya nini, litakuwa na litakuwa la kawaida tu.
Wewe kama producer ushawahi kufanya movie ya namna hii?
Of course niliwahi kufanya filamu moja inaitwa Fake Twins, nilifanya na Wakenya. Nilichanganya mimi, walikuwepo Mkenya mmoja ambao alifanya series moja ilitamba sana ya Cobra Squad. Kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Sandra. Yeye ndo nilimwalika kufanya kwenye movie yangu mimi ambayo ilikuwa ni Fake Twins.
Na swali lingine ni kwa nini movie nyingi za Tanzania hatuzioni katika ushindani wa soko la kimataifa? Kama ilivyo Netflix ni wauzaji wa filamu bora duniani, lakini kwa nini filamu nyingi za Tanzania hazifiki katika ubora huo?
Hapo umeuliza swali ambalo binafsi mimi ni mpambanaji kuhakikisha tunafika huko, na wapo watu ambao wanapambana pia kuhakikisha tunafika huko. Wapo ambao wameshaanza kuingia kwenye mapambano, na naweza nikaongea kitu kigumu. Kuna changamoto ya mazoea, changamoto ya mazoea na hali ya kuamini sisi tunaweza kufanya hiki hiki hatuwezi, huko sio kwetu, kwetu huko. Ila kuna watu ambao wamejikana, kwa mfano kama kina Idris Sultani wameweza kujikana pia.
Hiyo ya Idris Sultan ndo iliingia 2019, movie ya binti.
2019, yeah, not ya binti, ya binti ni ya Seko.
Haijaingia.
ya dada mmoja anaitwa Seko Biteko, kitu kama hicho, ndo ambaye alifanya Binti. Nani Idris, kuna sinema amefanya kama mbili au tatu. Kuna series ambayo iliingia ikukaa muda mrefu, lakini alikuja akafanya filamu moja ambayo alifanya Dar es Salaam Tanzania bara na Zanzibar, ambayo yenyewe pia ilienda na mpaka sasa hivi ipo huko. Lakini pia ana kazi nyingine ambayo nafikiri ameshaweka kama kazi kadhaa, lakini pia wapo wengine wamefanya, ikiwemo nani Fatuma ipo kule. Kuna sinema kama nani nini, kuna sinema kama mbili tatu ukitoa Fatuma, kuna sinema nyingine iko pale pale Netflix, kama sinema tatu hivi ambazo zinauelezea vizuri sana utamaduni wa Kitanzania. Tena zile ndo zimefanywa katika utamaduni wetu kabisa, na ndo kitu ambacho naona Netflix wanapenda kwamba wakihitaji kitu kutoka sehemu fulani wapelekewe kinachofanana na mazingira ya huko. Kwa hiyo tumeanza, kuna watu wamethubutu kuanza, ila kuna watu ambao sasa nafikiri hao waliotangulia ndo na watu wagumu sana wanaoitwa watu maarufu. Ni wagumu sana kufanya ile mabadiliko kutoka eneo moja kwenda jingine. Bado tunapambana na wanapambana na nani za ndani. Ila wao maproducer wapya ndo wanajitahidi sana kutoka kwenye huu nani tuliokuwa nayo. Kwa hiyo soko hilo bado ni gumu kwa maana ya waandaaji wao kulifikia, lakini pia ugumu wake mwingine, labda nisiseme tu ni wagumu, hawataki kubadilika. Hizo nani platform za kubwa zinahitaji pia uwekezaji katika kazi unaofanya, na kazi zetu nyingi sana tunazozifanya sisi tunafanya katika low budget. Unaweza kusikia mtu katumia milioni 200 lakini bado kwa quality ya kule ni low budget. Yaani hiyo milioni 200 inawezekana ikawa ni cost ya kuweza kukodi equipment, tena inawezekana sio zote. Umeona hapo haujamlipa mtu yoyote, na wanahitaji quality ya cameraman mwenyewe, I mean camera person awe na quality, mwandishi awe na quality, mwigizaji awe na quality. Kwa hiyo hata ulipaji wako pia unahitaji utaendana na quality ya waigizaji. Na ndio maana kuta wenzetu wakati mwingine wanachofanya wanachanganya hata baadhi ya waigizaji ambao sio wa nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho wale watu wanataka. Kwa hiyo pia kikubwa sana niseme wengi wanapishana na budget. Wanapishana na budget, na tunasema kwa wakati mwingine serikali inatoa fungu lakini bado haijafika kwenye level ya kuweza kufanya iwe mtaji wa kuweza kufanya kazi za kwenda mbali, lakini inatusaidia kufanya kazi ambazo tunazifanya za ndani. Kwa hiyo pia mtaji nao ni changamoto.
Unadhani nini kifanyike ili muweze kuingia katika soko hilo?
Cha kwanza, kuna shida ya ubinafsi ambayo tunayo sisi wenyewe waandaaji. Laiti kama tungekuwa tuna na ubinafsi, tungekuwa na hali fulani ya kutangulizana. Kwa maana hata kama serikali inatoa fungu kwa ajili ya bajeti, ingesaidia kwamba kufocus kwamba kwa wakati huu waende watu kadhaa, au tufanye either kitu fulani chenye muunganiko ambacho kitatubusti kusogea. Lakini nao unakuta serikali inaweza ikatoa fungu lakini ikabidi ligawanywe, na likigawanywa tu automatically kila mtu anafanya kidude anachojisikia mwenyewe cha kwake, unakuta ifanyiki kitu kizuri. Kwa hiyo utengeneze mfumo mzuri ambao wa uwezeshaji ambao utasaidia sisi kama waigizaji au waandaaji wa filamu kufanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu bado na pia mimi nafikiri kwa urahisi zaidi mabenki walishatoaga nani zao kwa urahisi zaidi. Kutegemea serikali itukopeshe au itupatie pesa, hatuwezi kufika popote. Yaani ni ile urasimishwaji ufanyike wa sekta ya filamu ambao utasaidia mabenki kuweza kuwakopesha waigizaji, kwa sababu mitaji ikiwa wazi na ile litani ikiwa wazi, hawa wawekezaji wakubwa kama mabenki na mashirika mengine kuweza kuwekeza kwenye sinema. Ukuta kama sinema za wenzetu unaweza kukuta makampuni kama 30 yamefanya uwekezaji kwenye sinema moja, lakini ukiangalia kipato cha ile sinema kina deserve kulipa kile ambacho umechukua kwa taasisi fulani. Kwa hiyo tutoke kwenye hali ya kuililia serikali, weka hela serikali mkopeshe. Hakuna kiasi cha pesa ambacho tunaweza tukakopeshwa au tukapewa kikaweza kutosha, ila ni ile kurasimishwa kwa sekta ya filamu ambako kutasaidia Waandaaji kuaminika na mabenki. Hicho nafikiri ndio kikubwa sana kitasaidia. Lakini nikopeshe, nifanyeje? Kuna baadhi ya watu wanapata, kuna baadhi ya watu hawapati. Lakini ikiwa wazi, biashara ikiwa ni ya wazi na ikarasimishwa ikawa wazi kabisa, na hizi sekta binafsi zikaweza kuwekeza kwenye sekta ya filamu au ya sanaa, itasaidia, itarahisisha sana sisi kuweza kuvuka kwenda mbali zaidi. Tuna wasanii wazuri, tuna idea nzuri, tuna story nzuri, tuna mandhari nzuri ya kuweza kufanya kitu cha tofauti kabisa duniani.
Na hamna umoja labda wa maproducer au wazalishaji wa filamu ambao mmekuwa nao, ambapo mnakaa mnasema kwa sasa hivi tufanye 1 2 3, ambapo pia inakuwa ni rahisi kusapotiana katika kazi zenu?
Na labda ni kujibu tu kwa ufupi. Kwanza tuna federation ambayo ni TAF, ambayo yenyewe ni federation inayounganisha vyama vyote vya waandaaji wa filamu, ikiwepo waandishi, waigizaji, producers, directors, wote wana vyama vyao. Alafu hivyo vyama ndo vinaunda hiyo Tanzania Film Federation ambayo ndio TAF. Kwa hiyo tuna president ambaye anasimamia hiyo shirikisho, na ndani ya kila chama kuna uongozi. Lakini kwa nini hatuvuki? Na saizi tunamaliza nafikiri mwaka wa 5 huu tayari federation ipo toka wakati Rais Kikwete yuko madarakani. Kwa hiyo tunaenda mwaka wa 6 au wa 7 toka federation imefanya nini? Imeanza. Anakuja kiongozi, anaingia, anatoka, lakini tuliweza kuanzisha tuzo mpaka ikafanya nini? Ika drop kwa sababu haipati support kulingana na ule muunganiko tulionao. Bado hakuna support kubwa ambayo itaka kuifanya hata ile tuzo kufika sehemu fulani. Iliishia tu kati ya kufika popote. Na kuandaa tuzo sio issue kubwa sana ambayo mimi niliona. Issue kubwa sana ilikuwa ni kurekebisha kwanza sekta yenyewe ikae vizuri. Kwa hiyo bado federation yetu haipati support ya kutosha au haijawa na nguvu ya kutosha kuweza kuisogeza nini sekta ya filamu kufika sehemu fulani. Huwezi kufananisha sana na federation ya mpira wa miguu. Wao tayari umeona issue mfano mdogo ambao nilizungumza mwanzo. Tayari unaona kuna wawekezaji wa sekta binafsi wanawekeza kwenye mpira kwa sababu tayari wameona return yake ni nini?
Ni kubwa.
Ni kubwa, ambayo inaweza ikawafanya wao wakarudisha kile walichofanya nini? Walichotoa. Na hofu kubwa ya wawekezaji binafsi kwenye sekta ya filamu, hatujawa na soko ambalo yani tayari yani linaonyesha kabisa kwamba linaeleweka kwamba nikiweka kiasi fulani nitaingiza kiasi fulani, nikiweka fulani nitaweka fulani. Kwa hiyo hata ukimpelekea sponsor kutaka kusaidia, akikuuliza maswali ya return unakuwa na kigugumizi, kwa sababu hakuna wakati ambao ulipanda uliweka alafu ukapata return ya uhakika. Yaani wewe mwenyewe hakuna wakati ulipata faida ya uhakika. Unapanda, unashuka, sometime unapotea, sometime filamu inapotea, inarudi. Iko hivi yani. Haijawa na huna hata document ya kuonyesha kwamba hii nilifanya hivi nikafanya hivi, kwa hiyo tukifanya hivi tutafanya hivi. Anakosa msaada hasa kusaidia. Kwa hiyo federation pamoja na kuwepo wake au nani shirikisho pamoja na uwepo wake haina nguvu ya kuweza kumsogeza msanii sehemu fulani, kwa sababu yenyewe tu bado inahitaji support kukua. Kwa hiyo bado haijawa na nguvu ya kuweza kumsimamia mwandaaji.
Sawa. Na je, unadhani maendeleo ya sayansi na teknolojia yameathiri sanaa ya maigizo kwa Tanzania?
Maendeleo ya sayansi na teknolojia siwezi kusema kwamba yameathiri. Nafikiri yametusaidia. Yametusaidia kwa sehemu kubwa. Leo naweza nikasema ndio hicho tunachozungumza. Kwa mfano umezungumza kuhusu Netflix. Ni umeenda mbali sana. Nao tuna mitandao katika upande wa teknolojia, tuna mitandao ambayo inatulazimu sisi kufanya kuwekeza, nawekeza mwenyewe, nasimamia mwenyewe, kazi yangu mwenyewe, na upload mwenyewe, malipo natengeneza mwenyewe. Hizo platform kwa upande wa movie zimeanza kutusaidia kwa sehemu. Zimeanza kutusaidia sana. Na ukija kwa sekta ya sanaa kwa ujumla, ukienda kwa upande wa muziki ndo kabisa, yani hawana shida walizokuwa nazo zamani. Ni upande wa teknolojia nafikiri imeweza kusaidia wao sasa wanaweza wakasimamia kazi zao wenyewe, hata kama kuna maagent, lakini una uwezo wa kufuatilia mauzo, una uwezo, kuna ukubwa sana umepanda hata kwenye upande wa kujiintroduce na kujitangaza, tofauti na zamani without magazeti na vitu vingine na vitu vingine tulikuwa hatuwezi kufanya nini, kupush kusogea kwenda mbele. Kwa hiyo mimi naweza kusema haijatuharibia wala haijatuathiri, ila upande ambao umeathirika sana au tunatakiwa kujicontrol katika matumizi ya teknolojia ni upande wa kupoteza utamaduni wetu. Ni eneo ambalo ndo kuna madhara. Anasema hamna chochote chenye faida kikakosa hasara.
Sawa.
Kwa hiyo hasara zake zipo, ila zinahitaji ni wewe mwenyewe ambaye una matumizi ya teknolojia kujua jinsi ya kujilimit kwenye matumizi yake, kwamba isikufanye ukapoteza ule utu wako na vitu vingine. Kuna watu wanaitumia teknolojia vibaya. Kwa hiyo hao ndo ambao wanaathirika na teknolojia. Lakini kama unaitumia vizuri teknolojia tulionao sasa hivi ni inakusogeza kwa sehemu fulani. Kwa hiyo inaweza ikakutangaza vibaya na pia inaweza ikakuweka pia pazuri. Kwa hiyo mimi siwezi kusema imeathiri, haijaathiri popote, japo madhara yapo ambayo yani kwa chochote kile tunachopitia lazima tuwe na faida na hasara. Na kwenye teknolojia hasara inatengenezwa na wewe mwenyewe mtumiaji.
Na kwa upande wako binafsi sasa, ni changamoto gani kubwa ambayo umekumbana nayo katika uandaaji wa kazi zako?
Okay. Kwanza mimi nimeanza kufanya hizi kazi muda mrefu. Nilikuwepo tangu tunafanya VHS, tunafanya DVD, tunasambaza kwa wasambazaji wa filamu. Na hii shaking imetokea kwa watu wengi, lakini kila mmoja amejinusuru kwa njia yake yeye mwenyewe. Nafikiri madhara makubwa ambayo mpaka sasa hivi naweza nikasema, wengine wasemi, wanaweza na mimi nitasemea kwa sababu umeniuliza binafsi. Soko. Soko ni changamoto kubwa kwangu. Na ni changamoto kwamba budget tunazotumia ni kubwa, wakati mwingine unaweza ukatumia low budget, lakini soko la uhakika bado ni shida. Na ndio maana nikakwambia ukauliza kwa habari ya teknolojia inatusaidia saa hizi tunapambana sasa, badala ya kupeleka movie kwenye cable TV hizi, tunalazimika kupeleka kwenye YouTube channel na online channel ambazo zingine zipo. Na ndo tunapambana kuhakikisha Mungu akijalia mitaji baadaye, au kwa sisi waandishi unaweza ukaandika kwa submit story labda Netflix wakielewa wakutafute, lakini changamoto kubwa iliyopo hakuna soko la uhakika. Kwa hiyo hata kama utafanya uwekezaji, unaweza kufanya uwekezaji huku unacheza bahati nasibu kwa asilimia kubwa, na ni wengi hiyo inawakuta, hata ambao unaona zina run lakini hazirani katika kile ambacho wamekitarajia. Wanapata kulingana kwamba tunaenda nalo ili filamu isife. Lakini waigizaji wangekuwa sio wavumilivu, filamu ingekufa miaka 3 iliyopita. Tulikuwa tumesheki kwa kiwango cha juu sana. Yaani tumesheki, wengi tulipoteana, wengine waliacha kufanya, wengine walikata tamaa, lakini kidogo kuna watu wameonyesha tumaini hata la kuiboost. Ndo huko kwa watu yani tunapambana kuilea filamu isife, lakini sio kwamba eti kuna msanii inamnufaisha filamu kwa sasa hivi. Wengi wanaipambania isife kwa sababu, na wengi ni wale wasanii ambao kweli sisi ni waandaaji wa filamu wa muda mrefu na tunaipenda filamu kama ambavyo unaona vilabu vya mpira kuna wengine wanakomaa navyo ili wafike sehemu mpaka walipofika hapo. Kwa hiyo saa hizi filamu inalelewa, haiwalei wasanii wala waandaaji. Yaani inalelewa yenyewe isife, tuko kuitunza tu kwa sasa.
Asante, tumeelewa. Lakini kwa kuhitimisha, tuitarajie vipi tasnia ya filamu katika miaka 3-4 ijayo?
Yeah, okay. Okay. Kwanza kwa jitihada ambazo zinaendelea ambazo hata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameanza kuzifanya zinaleta matumaini. Na ndio maana akasema tunaelea ili isife, lakini kuna watu ambao wanajaribu kuitazama kwa jicho la pili. Na kama swali lako la mwanzo ulivyosema kwamba kuna faida gani kwenye Tunapata kupitia sanaa ni moja ya vitu ambavyo vinapeleka ujumbe kwa haraka sana ni filamu na mziki. Kwa hiyo naona pia serikali yetu tangu alipoanza, juhudi zilianza tangu wakati wa Rais Kikwete, alipokuja Magufuli, alipokuja mama naye ameendelea kupigilia misumari pale ambapo wenzake wameishia. Tumeona hata anajaribu kutupeleka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kupata usimamizi mzuri wa kazi zetu, kupata idea nzuri za kuweza kuisogeza filamu na kutushirikisha na mataifa mengine kuweza kuisogeza filamu. Na kwa jitihada ambazo zimeanza na nazoziona, tunaenda kuzuri. Tunaenda kuzuri kwa sababu pia platform za nje zimeanza kufungua milango kwa sekta ya filamu Tanzania. Zikiwepo zingine za Marekani ambazo ni kubwa sana. Wako tayari, milango iko wazi, tayari tumeanza juhudi na jitihada za kufanya kile ambacho mama amekianzisha. Na nafikiri kwa muda wake ambao yupo, kama Mungu atamjalia kuendelea kuwepo mpaka akimaliza miaka 5 mingine, tutakuwa tuko sehemu nzuri zaidi.
Asante sana, na tumemaliza mjadala wetu kwa siku ya leo. Tungetamani labda kujua kwenye YouTube channel unapatikana kwa jina gani na kazi zako tunaweza tukazipata vipi?
Okay, nashukuru. Kwanza kwenye YouTube channel mimi ninapatikana kwa jina la Tera Films. Lakini kazi zangu ambazo ninatarajia kuziweka, zipo ambazo zimetangulia ambazo nilikuwa nafanya na channel nyingine ambayo ilikuwa ni Jason's Production, I mean Jason's TV. Ukienda kule YouTube utaikuta kuna series kama Michakato, kuna filamu kama Pasua Kichwa, Kuki Moyoni, zipo kule kwa Jason's TV. Lakini nao tunakuja na Tera Film ambayo soon tunaanza na series inaitwa Omega. Ni series yetu mpya kabisa, na kama kuna wasanii wapo mtaani hawana fursa ya kuweza kupata sehemu ya kuonyesha vipaji vyao, tunawakaribisha sana. Omega iko mlangoni na tumeshaanza kurekodi, lakini bado tunahitaji sana wasanii. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kazi ambayo inakuja, lakini kuna Michakato ambayo unaweza ukasearch YouTube ukaipata. Kuna hiyo Pasua Kichwa, kuna series za familia season 6 niliandika mwenyewe, nilidirect mwenyewe. Nafikiri watu wanaifahamu series za familia. Ilikuwa tuna change kila season, tuna change director, tuna change mwandishi. Kwa hiyo msimu wa 6 pia ni mimi ambaye niliweza kusimama katika hiyo series. Kwa hiyo wakienda huko Jason's TV au Tera Films watazikuta kazi zangu.
Asante na kushukuru mtazamaji wa Mlimani TV ambao umekuwa nasi toka tulipoanza kipindi hichi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa tumehitimisha vyema Jahara sehemu ya kwanza. Nikutakie wakati mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante.